Tumekutana na shabiki wa Simba. Kwanza tutajie timu ambayo utakwenda kucheza nayo leo. Uhitaje vizuri kabisa. Kuna buku lako hapa.
Sfaxien. CS Sfaxien.
Sifaseni. Unahakika unachokiongea kweli?
Na uhakika. Mwanangu, wale wa Faransa itakuwa maana Waarabu na Wafaransa wana undugu fulani.
Kwa maana inakuwa haieleweki.
Kwa hiyo ukisema Sfaxien usimdharau mwingine akisema CS Sfaxien, yote fresh tu. CS Sfaxien ndio inavyoandikwa vile.
Kwenye kusomwa
Kwenye kutamkwa sasa ndo kila mtu anaondoka nao zegeranyani. Utakavyomjia hivyo hivyo ndo hivyo hivyo aruka nalo.
za ndani leo anakuja kufufukia kwenu hawa.
Sasa niwasikitikie sana kwa sababu Afrika Mashariki na Kati Simba Sports ndo mwalimu wa vilabu vyote kwenye hizi hatua za kufuzu kwenda robo. Yani Simba ikishakuwa hatua ya makundi kwenda robo finali inakuwa kama kifo na binadamu, uji na mgonjwa, yani panado na dawa zile za dozi anazopewa binadamu. Kwa hiyo inakuwa ni lazima ukija kurudi nyuma sehemu zote tulizofika sisi makundi huwa tunaenda robo finali lazima. Na huwa tunaanza vibaya. Tunaanzaga vibaya. Kwa mfano msimu uliopita mechi ya kwanza tulitoa sare, mechi ya pili sare, ya tatu tukafungwa. Kuanzia mechi ya nne tukacheza karata, tukaweza ku qualify tukaenda robo finali.
Kwa maana hiyo hata mtani wako ajali basi nafasi anayo.
Yeye sasa utaalamu huo hana. Maana hayo mambo ya kitaalamu.
Maana kaanza vibaya lakini kwa hesabu yako ulioipiga na umeona naye kama nafasi anayo.
Yeye sasa wao utaalamu wa kupiga hizo hesabu hawana. Kwanza bado na wao wanacheza kiwoga. Kwa mfano mechi ya jana wamecheza na Mazembe, nilikuwa naitizama. Wangeweza kucheza vizuri tu akaweza kuscore, lakini sijui kama bado wanauoga. Kwa hivyo hesabu hizi kwao ngumu, kwa Simba ni hize.
Wanasema hivi kwa hesabu hizo watafikia mpaka hatua ya kuongoza kundi wakiwa na alama 10.
Hawawezi kwa sababu ule Msudani mweusi, Mwarabu mweusi wanamuita Al Hilal. Kwa jinsi alivyocheza jana, afu akiwa away kwa Waarabu ambako walipigwa Yanga, hawawezi kuongoza kundi wala hawawezi kuchukua nafasi ya pili.
Wakampiga.
Wao tu wafute aibu ya nchi, wasishike mkia kwenye kundi, washinge angalau nafasi ya tatu. Kwa sababu ninachowaona mimi wanaweza wakashika mkia.
Na hiyo inakuwa mbaya.
Kwa sababu kufungwa kwa MCR jana kunampa ahueni hadi TP Mazembe, so Yanga, kwa sababu TP Mazembe ana pointi 2, Yanga ana less pointi 1. Maana yake TP Mazembe ana uwezo wa kuja Dar es Salaam akapata ushindi akawa na pointi 5.
Wewe kwa sababu Mazembe ile kumfunga Yanga hapa.
Hiyo hiyo kwa sababu TP Mazembe na Yanga ni kama pipa na mfuniko. Kwa hiyo usishangae na Mazembe akaja.
Kwa Yanga hii ya Dube hatari.
Hiyo hiyo
Dube alipelekwa kwa mchungaji kuombewa.
kaombewa, lakini ndo majini hayajatoka bwana, ile ilikuwa za ila mentali tu basi, mtu kakutana na dodo chini ya mwarobaini basi ikawa vile.
Majini yametoka. Mapepo yote kwisha.
Kwisha wapi pale Mzinze angekunguta pale yule golikipa akafanya ujinga ujinga, basi ndio maana nakwambia mtu alikutana na dodo kwenye mwarobaini. Lakini sijaona chochote walichofanya cha kuwatisha Mazembe, na Mazembe ana uwezo wa kuja kuchukua pointi hapa Dar es Salaam.
We.
Sure.
Au ndo adui muombe njaa.
Na namuombea kweli njaa, kwa sababu kwanza yeye bado mdogo kabisa kwenye mashindano ya kimataifa.
We. Amefika finali, kafika robo finali.
Robo finali alifika finali kombe la shirikisho,
Ndio ambalo mponyiza sasa.
kipindi kile anacheza na timu zimejifili mbali, kuna timu ilikuwa ya South Africa.
TP Mazembe huyu huyu kamfunga hapa na kwao.
Alikuwa amekufa Mazembe yule, so angalau hata huyu anapumua pumua. Mazembe yule alikuwa ni mufilisi kafa. Alafu kuna timu ilikuwa ya South, ile ilikuwa ishashuka daraja, yani kule kwao South sasa na Marumo Gallants.
Marumo Gallants.
Wale kwao walishashuka daraja, yani watu wamewasahau, lakini wakija kwenye kombe la shirikisho wakutana na kina Yanga wakawa wanaonekana kama watu watu. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kamtelezo fulani walikuwa wanacho.
Kwa hiyo leo hapa Mwarabu anakufa ngapi?
Leo Mwarabu anakufa si chini ya goli 2, yani kuanzia goli 2 2 plus kwenda juu kwa wazee wa kubeti.
We, mmejiamini.
Si kwa sababu hizi ndo shughuli zetu, alafu si kazi yetu tunaiweza.
Matokeo yakiwa ndivyo sivyo.
Hayawezi kuwa ndivyo sivyo, kwa sababu Simba kashika kalamu anaandika, anataka kitu chake kiende anavyotaka, haswa hatua hii.
We, mnamzuka wana Simba.
Si tunajiamini, tunajua huwa tunafanyikaje hapa National Ahli na watu wake wanaojua wewe. Wamekuja kwenye ndege wamebeba kila kitu mpaka madekio.
Kila kitu mmetoka nao sare.
Wamekufa hapa.
Acha ile ya juzi.
Wewe ulosema, wewe unasema kombe la nini African Football League, hiyo achana nayo.
Kisha
Nakwambia mechi za hatua kama hii ya makundi ya kafu. Ahli anakujaga hapa, anaubwaga na ndoo lake la kutetea.
Anakuja Wydad hapa anafungwa.
Anapigwa vibaya mno. Kwa hiyo si tu wazoefu, kwa hiyo mtoto mdogo Mtunisia wala hatusumbui sana leo.
Mtoto mdogo yake nepi, mashindano haya achie wenyewe.
Leo hawezi kulala na hela mtoto mdogo. Si leo tunambamiza, tunakuwa na 6 point katika grupu, tunaangalia anayekuja tudili naye vipi. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi.
Wana Simba mnajiamini chini ya kocha Fadlu Davids?
Fadlu Davids programu yake na vijana wake wanakwenda nao vizuri sana. Kila mechi unawaona namna ambao watu wanacheza vizuri, unaona kabisa wachezaji na mwalimu wao wana programu ya kuibeba Simba na inabebeka na wanaenda vizuri.
Inaonekana ma striker wa CS Functions ni wa moto kweli kweli. Juzi wamecheza na Bravos, at least wamescore goli 2. Simba ambayo watu wengi wanasema kwamba inakata upepo kipindi cha pili. Hauoni kama mtapata madhara katika opponent wenu ambao mnacheza nao leo?
Simba kwanza haikati moto kama alivyosema watu, kwa sababu ukija kuangalia kwenye hatua hii kuruhusu goli, tumeruhusu mechi moja tu, mechi ambayo tumeruhusu juzi, si ndio? Na ukiangalia mazingira ya kijiografia ya Algeria alivyokuwa, ile Simba hawakufanya warm hapo kidogo kuelekea kipindi cha pili. Kwa hiyo zile dakika 5 za mwanzo tulizubaa kidogo. Sumola baada ya hapo walikuwa wanaomba uisho wa mabwana, wanaomba muda wote Simba walikuwa wanasawazisha na wanatia la tatu.
Wanashikilia roho. Simba wanautaka. Simba wanautaka.
Kwa hiyo mimi mechi iliyopita siwezi kuwalaumu wachezaji wa Simba, siwezi kulaumu mwalimu, plani yao ilikuwa nzuri na walicheza vizuri. Kuna kamzubao tu kilitokea ndo ikawa vile. Sasa kamzubao wako akawezi kutokea hapa kwa Mkapa wewe. Hapa Lupaso atoki mtu.
We. Linakufa jitu hapa.
Atoki mtu Lupaso.
Chuma ngapi?
Kuanzia chuma 2 kwenda juu, 2 plus maximum hiyo. Mwitikio mpaka sasa hivi bado sio mkubwa sana. Sijajua maana Watanzania wana tabia moja ya kuja mpirani muda fulani fulani karibia na mechi.
Majioni.
Kwa hiyo wana Simba huwa wanapenda mpira na leo ni weekend Jumapili, kwa hiyo naamini watakuwepo ndani, watakuja.
Hamasa kubwa kaifanya Ahmed Ally inaweza ikazaa matunda yake leo.
Ya, hilo halina shaka kabisa. Watanzania kama nilivyosema huwa wanapenda kuja uwanjani muda fulani hivi karibia na mechi. Utaona wanajazana kwenye mageti nini, mkimbizano. Kwa hiyo sina shaka wanapenda eka eka wa Bongo.
Wanapenda eka eka wabongo.
Hawajazoea kujiandaa kitu mapema, wafanye mapema. Wengine nimeona ndo wanakata tiketi muda huu, maana yake hata tiketi walikuwa hawana.
Kwa maneno ya Fadlu jana anasema kwamba bado Ahoua hajaweza kuibeba Simba mabegani na bado ni kijana mdogo.
Yeah.
Nadhani Simba mnahitaji kusajili namba 10 mwingine ambaye atakuja kuisaidia Simba na kuibeba Simba mabegani.
Msimpe pressure.
Jean Charles Ahoua hata mimi sioni faida yoyote ya kumpa pressure. Ni mchezaji mzuri sana mpaka sasa hivi ameshajitanabaisha namna hiyo, kwa sababu ukiangalia namba zake kwenye ligi kuu ya NBC yuko vizuri katika assist, nafasi za usaidizi na magoli anayoscore. Kwa hivyo tusimpe pressure, ni mchezaji mzuri sana na atafanya mabalaa, mimi sina shaka naye kabisa. Atafanya mabalaa Simba, wala hata asipoongeza namba 10 haina haja. Kuna mtu Awesu Awesu anaweza akaplay namba 10 vizuri. Elie Mpanzu anaweza akacheza wing zote mbili au inside 10. Kwa hiyo si hatuna shida na wachezaji wa juu pale. Sisi hatuna shida kabisa. Kwa hiyo mimi Jean Charles Ahoua siwezi kumlaumu kwa sasa hivi, ni mapema sana. Kwa sababu tukitaka kumlaumu mtu angalia namba zake zinasemaje. Ana namba nzuri, ana namba nzuri sana mpaka kufikia hivi. Ni mchezaji mzuri. Shukrani.